Tumepokea barua kutoka kwa kamati ya Olimpiki ya kimataifa ikitutaka tufanye uchaguzi. Kwa hivyo tunashughulika na swala hilo, tumewasiliana na baadhi ya vyombo husika kuwa wao wametupa mwezi wa Septemba tuwe tumeshafanya uchaguzi. Sasa kuna mambo ambayo tuna discuss, tunajadili kuona, kwa sababu kuna mfano kama unasema Septemba kumetokea sasa hivi kuna mkutano mkuu wa ANOCA kuhusu makatibu wakuu wa mashirika ya kamati za Olympic za Afrika. Mkutano huo ulikuwa ufanyike mwanzo wa mwaka huu na mwaka jana Msumbiji, lakini kutokana na ghasia zilizojitokeza Msumbiji haukufanyika. Jana au juzi tumepokea taarifa kwamba mkutano huu sasa utafanyika mwezi wa Septemba. Kwa hivyo vile vile inabidi tuji adjust na namna gani tutatekeleza agizo la IOC kuhusu uchaguzi. Kwa hivyo yapo mengi makamu ataelezea hapa.
Wakati umefika wa kufanya uchaguzi kwa kutumia katiba ambayo wao wamepitisha, na sisi tunafikiri tumeafiki. Wao walitaka tufanye isizidi mwisho wa mwezi wa 9. Sasa sisi tumeafiki, lakini tunafikiri kuna mambo ambayo yamejitokeza kidogo, inawezekana badala ya mwisho wa mwezi wa 9 pengine tusogeze wiki moja au mbili kufuatana na yale mambo muhimu. Hiyo tutajadiliana nao wao, lakini barua mtakapoiona imeeleza kwamba at least by end of September, si ndio mwezi unaokuja. Sasa kufuatana na zile siku lini fomu inatolewa na kadhalika na kadhalika, tunafikiri tutafanya adjustment kidogo. Tutakapokuwa tumesha set kabisa tarehe, tutaitana tena hapa sasa tuambiane kabisa kwamba sasa tarehe ni tarehe fulani, lakini nafikiri haitazidi mwezi mmoja labda na wiki moja au mbili zijazo, kwamba lazima uchaguzi uwe umefanyika. Nakala barua nafikiri wataandaa hapo. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo lipo, kwa sababu kama mnavyojua uchaguzi ulikuwa ufanyike mwaka jana. Unapokuwa haufanyiki unaathiri vitu vingi, inawezekana visionekane, lakini unaathiri vitu vingi. Unaathiri uhalali wa sisi kuendelea kuwepo, unaathiri vile vile hata unapotaka kufanya programs nyingine, wale unaofanya nao wanaona kwamba lakini hawa mbona sio. Je, unajua imani inakwenda pia na mtu, si ndio? Kwamba yuko Majuto. Je, tukiingia nao hawa mkataba alafu ghafla Majuto akawa hayupo, nini kitaendelea? Kwa hiyo athari zinakuwa ziko nyingi na sisi tunaziona, japo si rahisi kuzitangaza kwa kila mtu, lakini tunafikiria kamati pia inakuwa inaathirika kwa kutokuwa na uongozi ambao sasa hivi umechaguliwa sawa sawa. Kwa hiyo hiyo tumepanga, kwa hiyo muda wowote, lakini tutawapeni hiyo barua muisome. Na sisi tumejipanga kwamba sasa lazima tuende kwenye uchaguzi kufuatana na taratibu.